Kuna hii lori ambayo inaelekea Mbeya, ilikuwa inaelekea huku njia ya Mbeya, na kuna ile ya makaa ambayo limetoka na Songea naelekea Dar es Salaam. Kwa hiyo shida hii ya makaa mawe alikuwa ame overtake. Katika ku overtake sasa alikutana sio na changamoto gani? Ndio akaja kugongana na huyu ambaye lori inaelekea Mbeya imebeba sulfa. Kwa bahati mbaya huyu alipata accident kubwa, moto ulikuwa umewaka kwenye gari, matairi kama mnavyoona yamepasuka pale. Kwanza kabisa madereva kwa ninavyoona asilimia kubwa kama wamechoka, ni bora wakapaki gari pembeni, watoe taarifa ofisini, wapumzike, kwa sababu inaonekana kabisa ni usingizi. Yaani ajali sio kubwa kabisa, inaonekana ni usingizi. Kwa hiyo kama wamechoka ni bora mara kumi wapaki gari pembeni, waombe ruhusa kwenye makampuni yao, naamini watawaelewa tu, wapumzike, na pia wapunguze mwendo ili kuepusha matukio makubwa kama haya, kwa sababu sio mazuri kwenye jamii.
Madereva wajaribu kuwa makini. Inaonekana kama usingizi, huyu hapa anaonekana kama alisinzia. Na maana madereva anatakiwa wawe hata kama wawili, umeona, ili mambo kama haya yasitokee.
Baada ya mwenzie kusinzia akatoka njiani akamfuata dereva aliyetoka Dar. Kwa hiyo dereva aliyetoka Dar akajitahidi kumkwepa sana, lakini ikashindikana. Ndio ilipotokea ajali, wakagongana, mwezi kutoka Kongo ikalipuka na dereva akafia hapo hapo. Na mpaka sasa hivi inaonekana kwamba hajatolewa, ndio watu wanafanya jitihada hapa, fire wako hapa wanafanya jitihada za kumtoa. Kwa hiyo kwa ushauri wangu kwa madereva kwamba safari za madereva, safari ndefu hizo, wajitahidi kuwa hata madereva wawili, kwamba hata mwenzie akichoka mwenzie anamsaidia ili kuepusha ajali zisitokee mara kwa mara.
Chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva wa lori aina ya FAW ilikuwa imebeba mchanga likielekea Chalinze, ambaye aliacha upande wake akaenda upande wa kulia zaidi na kugongana na lori hii iliyokuwa imebeba kemikali aina ya salfa. Kufuatia ajali hiyo, mpaka sasa kuna kifo cha mtu mmoja jinsia ya kiume, mtu mzima ambaye ametoka kwenye gari la iliyokuwa imebeba mchanga aina ya FAW, lakini majeruhi kwa watu wawili ambao ni Godson Samson Mushi miaka 42, huyu ni dereva wa lori aina ya Scania, na utingo wake ambaye ni Meshak Mushi miaka 24. Hawa wanapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa Morogoro. Nitoe wito kwa watumiaji wote wa barabara kuzingatia sheria ya usalama barabarani, na hasa madereva wa malori ya masafa marefu wapate muda wa kupumzika ili kuepusha madhara haya yanayotokana na hizi ajali.